Bana, hizi ni ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said, unaweza kuniita Diswaga. Bana, hapa ni katika jengo la Emarson Horomzi ambapo kuna tukio moja ambalo naweza kusema halijawahi kutokea sehemu nyingine yote. Can you imagine? Kuna hii michoro ambayo unaiona hapa. Hii ni michoro ambayo leo inakwenda kushindanishwa na kutafutwa nani ambaye atakuwa ametisha na michoro mikali. So kazi yangu ni kupitisha mchoro baada ya mchoro kama kawis kwa kuonyesha ni mchoro gani ambao utakuwa umetisha. So hata wewe pia unaweza ukawa judge ukaangalia ni mchoro gani ambao utakuwa umetisha. Hii michoro yote ambayo nimekupitisha na ambao umeiona, kila mtu amekuwa na mchoro wake hapa, na baadaye kutakuwa kuna lile zoezi la kutafutwa picha gani ambayo itakuwa kali sana. Yaani hii imekuwa ni tofauti kabisa na yale mambo mengine ambayo utakuwa labda umeyazoea ya tuzo zingine zingine. So hii imekuwa ni ya kitofauti na kipekee kutokea hapa Zanzibar.
Ni wakati mwafaka sasa umefika, sio tu kupitia Emarson Foundation, lakini serikali na jamii kwa ujumla wetu tukatambua umuhimu wa hili jambo na kuendelea kuwaunga mkono vijana wetu ili ule utambuzi sasa, ile identity yetu iweze kuwa branded sio tu hapa nchini lakini vile vile kimataifa. Tumeona ni kwa kiasi gani sanaa inakuwa ni kivutio kwa wageni wetu, na naamini kwa mikakati hii ambayo tumejiwekea, basi Stone Town kwa hizo siku za mbele itakuja kujulikana kama ni cultural center ya wasanii wetu au wanasanaa wetu ambao wanachora hizi picha, kwamba popote ulipo huko duniani utapoambiwa kuhusu Stone Town, ukiacha majengo, basi utambulizi mwingine utakuwa ni wachoraji wetu hao. Lakini vile vile tunatakiwa tuangalie kwa mapana zaidi, ukiachilia mbali uchoraji, lakini utamaduni wa Mzanzibari ni mpana sana. Kuna masuala ya nyimbo zetu, namna ambavyo tunacheza, uvaaji wetu, mziki wetu, yote hayo yanahitaji platform, na naamini kwamba kwa hapa ambapo tumeanzia basi itakuwa ni chachu kwa ajili ya kukuza yale maeneo mengine ambayo bado yanaonekana yako nyuma na hayapewi ule uzito unaotakiwa. Mtalii anaponunua hii picha na kuipeleka huko anapoipeleka kwao, manake tayari ana hadithi ya kuelezea kule ambapo ametoka. Lakini tumeona na bei si haba. Kwa hiyo kiuhalisia hili ni ajira, vijana wetu watapata fursa ya kuweza kuendesha maisha yao, na vile vile serikali kama serikali nayo tutapata kipato chetu kwa kukusanya kodi.
Jina langu ni
Jina mimi naitwa Salma Salim Adim na mimi ndio mratibu wa shughuli hii ya leo Lakini pia ni mratibu wa foundation ya Zanzibar Emarson Foundation ambayo imeanzishwa 2014. Tuna tunzo tatu ndani ya Emarson Foundation. Kuna tunzo ambayo tunaitoa kwa ajili ya wanafilamu, watengenezaji wa filamu wa Kizanzibari, na inatoka kipindi cha Zanzibar International Film Festival ama ZIFF. Na tuna tunzo nyingine ambayo ni ya muziki ambayo tunaitoa kila mwaka nayo, lakini kile kipindi ambacho inakuwa na tamasha lile la Sauti za Busara. Haya maonyesho leo yamefunguliwa tu, ndio mwanzo, na yatafungwa tarehe 30. Lakini katikati ya maonyesho haya kuna majaji ambao tumewachagua, jopo la majaji watano ambao wao majaji hao wameiwakilisha. Kuna ambao wanatoka ndani ya Zanzibar, walimu wa sanaa kwa muda mrefu, na pia kuna wasanii wa uchoraji. Na pia tumetafuta pia wale curator ambao ni wasimamizi wa usarifu huu wa picha, ambao nao pia waangalie muono wao, ambao wametoka Dar es Salaam na mmoja ametoka nje ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo tuna international guests na pia tuna local judges ambao nao watakuwa wanaweza kutathmini picha hizo. Mshindi atatangaziwa tarehe 26 mwezi huu, na baada ya kushinda tutamwandalia kiasi cha fedha taslimu milioni 2 pamoja na tunzo yenyewe ambayo itakuwa imeandikwa Film Award, I mean Art Award, na pia ataandaliwa karamu mahsusi kwa ajili ya kumpongeza. Lakini mara huu tutakuwa tunapongeza washindi wawili kwa sababu kuna ZIFF sasa hivi. Kwa hiyo kutakuwa kuna Film Award, video tayari zimeanza, filamu zimeanza kutathminiwa sasa hivi, na tutaitangaza tarehe 24 hiyo Film Award. Kwa hiyo tarehe 26 tukitangaza na Art Award, kwa pamoja tutawafanyia karamu ya kuwapongeza pamoja na cheti watapewa vya kuwashukuru. Mwaka huu tumekuwa na wasanii, tumekuwa na painting zaidi ya 100 na wasanii zaidi ya 30 ambao wameshiriki. Lakini kinachonisikitisha, mwanamke aliyejitokeza msanii ni mmoja tu ambaye amekuwa na ujasiri na ule kuto kuogopa na kuja mbele kuonesha uwezo wake wa kufanya sanaa. Lakini pia ameonesha kazi yake moja tu, wakati kuna wachoraji ama wasanii ambao wana kazi zaidi ya 3 4 ambazo zimewekwa. Kwa hiyo mimi ninachotaka kukisema kwa wasanii wachoraji wa kike, kuto kuogopa kuja mbele na kuweza kushiriki kwenye mashindano haya. Najua kwa sababu huu ni mwanzo na ni mwaka wa kwanza, lakini tunaomba mwakani wajitokeze wasanii wachoraji wa kike zaidi. Na pia mwakani wategemee, pengine huwezi jua, tunaweza tukawa na Visual Art Award na sio just Art Award. Visual Art Award itakuwa ni kwa ajili ya wote zile ambao wahusika, wachoraji, wafinyanzi, wasusi, wapiga picha, wote itakuwa ndani ya mwamvuli mmoja wa award.
Kwa jina naitwa Jasmine Bakar Omar.
Hivi Jasmine, hapa mchoro wako huu wa wanawake wanalima mwani, idea yako ilikuwaje kwaje mpaka ukafikiria uchore mchoro kama huu?
Idea yangu imekuja baada ya haya maonyesho kuwa na theme, yani kuwa na picha maalumu za kuchora ambayo haya maonyesho anasema kwamba maisha ya watu wa Zanzibar. Kwa hiyo katika maisha ya watu wa Zanzibar moja wapo ni wanawake kulima mwani, sehemu ambazo za karibu na bahari, mfano Jambiani, Michamvi, wanawake wanafanya shughuli hiyo. Kutokana na maonyesho ya thimu hii, kwa hiyo nikaamua kuchora wanawake wanalima mwani. Kwa mtu asojua anaona kama nimechora vitu tu, lakini hii design inaitwa abstract. Yeah.
Na wewe shughuli zako hizi za kuchora huwa unazifanyia wapi?
Shughuli zangu za kuchora nazifanyia hapa hapa Urumsi.
Urumzi.
Yeah.
Huu mchoro umechukua siku ngapi kuchora?
Kama ni one week.
One week.
Yeah, wiki moja. Natarajia matokeo mazuri tu kwa sababu sio lazima uuze, hata exposure inatosha. Hicho cha kwanza. Pili, nategemea nitajitangaza vizuri kutokana na kwamba wamekuja wageni mbalimbali kutoka nchi mbalimbali. Kwa hiyo wameona sanaa zetu, wengine wamechukua sanaa zetu. Kwa hiyo hii itaonesha dhahiri kwamba huku na sisi tuna sanaa yetu, tuna maonyesho yetu, tuna vitu vingi tu vya kufanya katika sanaa.
Cha mwisho kabisa cha kuzungumza kwa sanaa yako, labda kama kuna changamoto zozote ambazo ungependa kuzungumza, chochote kile ambacho ungependa kuzungumza kwenye sanaa yako ni kipi?
Changamoto zipo nyingi. Kwa mfano, leo umekuja kwenye maonyesho, lakini Tumeshiriki local artist, yani maartist 36 hapa visiwani Zanzibar. Lakini wa maartist 34 ni wanaume, mwanamke ni mimi peke yangu. Asante. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa, ujue kama kuna vikwazo vikubwa, why niwe peke yangu, why wanaume wao wengi? Umefahamu sijue? Kwa hiyo hapo utajua tu hapa kuna tatizo fulani. Kwa nini wanaume wao wengi wanawake wawe?
Wewe unadhani kwa nini mpaka mwanamke umekuwa peke yako?
Eh? Kwa sababu uthubutu. Yeah, kwa sababu uthubutu.
Kwa jina langu naitwa Yusuf Hamis Yusuf. Lakini jina la kisanii naitwa Bayu kama unavyoona hapa. Bayu. Mimi kama msanii, hii tu ni miongoni mwa kazi ambayo naweza kuionyesha, lakini sisi wasanii kawaida huwa tunabeba vitu vingi sana. Kwa hiyo kama hapa nimejaribu tu kuonyesha kidogo mchoro ambao umeonyesha jahazi na sukumwa na mawimbi, upepo mkali kidogo. Hii inaonyesha kama ni wakati wa kusi, pepo zile za kusi zile na ngarambe ngarambe zake. Kwa hiyo tunaita ile Zanzibar Storm. Kwa hiyo ukiangalia huu mchoro hapa unajionyesha kabisa na unaona mabaharia hapo wako katika harakati zile heka heka, wako kwenye heka heka. Kwa hiyo nimetumia mfumo wa impression, hii tunaita expressions. Manake ni modern art, kama ni tunaita ni modern art, manake ni kama abstract, kitu cha uhalisia lakini si uhalisia hivi. Namna hiyo, kuonyesha zile hisia zangu na kuonyesha uzuri, ni kwa ajili ya mapambo kwa kweli. Ukiangalia ni kitu ambacho unaweza kwenda kupamba ukapendezesha mahala pako.
Nini matarajio yako kwenye mchoro huu? Na uliniambia kwamba umeingiza michoro miwili. Mchoro mwingine ulikuwa na aina gani na nini ambacho unatarajia kwenye hii michoro kwenye michoro ambayo
Kusema kweli mimi hasa sikulenga hiyo award kwangu mimi, kwa sababu mimi kwa maonyesho haya nimelenga tu kuweza kuonyesha kazi zangu, na unajua sisi wasanii kwa kawaida huwa kuna watu wasanii na kuna wengine wasanii ambao wanakuwa ni watu wa kufatafata watu wengine, manake labda wakiona kama kuna msanii fulani hivi kazi zake zinauzika sana, wanakuwa wanajaribu kucopy copy zile kazi. Sasa mimi ni mmoja msanii ambaye nimekuwa nikishambuliwa sana kidogo na watu ambao wanakopia style yangu na nini na nini. Kwa hiyo kukaa ndani, nimekaa muda mrefu sana sijafanya maonyesho. Mimi unajua nimefanya maonyesho mengi sana, mengi sana huko nyuma, huko tangu mwaka 86 niko mdogo nilifanya maonyesho, 89 nilifanya maonyesho yale ya International Children Art Exhibitions ambayo walinipatia gold medal, ilikuwa ni ya kimataifa. Kwa hiyo nimekuja tena baadaye mpaka nilipoanza kuingia katika hizi style ya kuchora michoro kama hii. Sasa watu wakaona kama hii michoro inauzika. Sasa kuna baadhi ya maartist wamekuwa wakijaribu kuimitate, wanaiga na wanaweka. Kwa hiyo ile kwa upande mmoja nimehisi kukaa kwangu bila kuweza kuonyesha inaweza kupelekea kuonyesha kama watu wakaona ile style labda haina mwenyewe. Kwa hiyo leo nimekuja tu just ile kuonyesha kama mimi nipo, na ili kutaka kuwazima kidogo wale watu ambao wanataka kukopi yani ile kazi yangu, kuonyesha kama labda ni kitu ambacho wao wameanza nacho, lakini mimi ndo mwenyewe nimetoka nacho.
Nikushukuru sana brother.
Asante sana, shukrani, asante, asante.
Nikushukuru sana. Okay, huyu anaitwa Bayu ambapo ametuonyesha mchoro wake, na kwa mujibu wa maelezo anasema kwamba maana ya hii picha ni kuonyesha ule upepo wa kusi. Kama unavyoona hapa imeandikwa kusi, na hii picha ni ya mwaka 2020. Huu ni mwendelezo wa ripoti za Entertainment kutokea hapa visiwani Zanzibar kupitia AyoTV pamoja na millardayo.com. Kuna michoro mingi, kuna michoro mingine hii hapa ambayo unaiona, kuna mchoro huu hapa wa kijiji, kuna mchoro mwingine huu hapa, kuna mchoro mwingine huu hapa wa mlango. So michoro ni mingi, tuna mambo ni mengi sana. Nakumbusha kwamba haya ni mashindano ya picha kali, yani ile michoro ambayo iko nature kabisa kabisa, ambayo inachorwa yenyewe yenyewe. So leo ilikuwa kama ni, naweza kusema kama ni uzinduzi, lakini vile vile pia award hizi zinategemea kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Bana, hii ni AyoTV pamoja na millardayo.com, ripoti za Entertainment.